Ni kweli nakubaliana na huyu jamaa.
Duck a dill dill dill, another sound get killed. Duck a dill dill dill, them better sign them will. Duck a dill dill dill, them get some pies up hill. Duck a dill dill dill, sign on no will. Them one tie, them one tie. Fi come a them funeral and them no say, them no say.
Hali iko saa hizi, generation yenye iko saa hizi, sisi wenye tuko, kwa sababu ni sisi tuko kwa saa hizi, sisi ni watu tuna hasira nyingi sana.
Double S is the general.
Sisi ni watu, yani mtu tu yuko na hasira na hajakosewa na mtu yeyote, yani he or she is ready kufight. Yani unaonyesha hadi mawazo yako ikawa imejitayarisha kupigana. Yani unakaa ukiwa umegoja ubaya tu. Na ukiugoja sana ule ubaya, haugoji ati uwe na kikomo mahali fulani. Ndio maana ukigoja kwa muda, unafika mahali fulani, kama huo ubaya haukuji, unautengeneza mwenyewe. Sasa tuko generation tunaishi saa hizi, tunakaa vibaya sana. That's why mambo ya mauti nayo yamezidi sana, na mauti mengine ya kutisha sana, ya kushtua sana. Unapata tu mtu like kama nyingine nimeona hii mambo ya love, na mimi ndio nasema, I always tell you people, mi kuna kitu nimetafiti na nikaona hakuna kitu kigumu kama kupenda. Kupenda ni kitu kigumu sana. Lakini nikiangalia kwa ule mtazamo mwingine, Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alikusudia, alitupea tu kupenda. Kupenda ndo msingi wa kila kitu kwa hii maisha. Na ndo maana hautaisema umefanikiwa katika hii maisha kwa njia yoyote ile bila kale kahisia nilipendwa ndio nikasaidika, kwa sababu siwezi kusaidia kama mimi sijakupenda. Siwezi saidia adui wangu. Lakini tukiangalia Mungu alisemaje, mpende hadi adui wako. Hekima. Kwa nini? Kwa sababu sasa mi huwa naona haina haja ya kumchukia mtu, kwa sababu nikikuchukia hiyo inamaanisha na kudismiss na kuweka mbali na mimi. Sasa wewe utaweza nipangia ama unaweza nipangia mambo mabaya kwa urahisi, kwa sababu hauko karibu na mimi nikuone. Ukiishi na mtu ndo unamjua. So kama uishi naye haumjui. Lakini kuna yule mwenyewe humjui lakini anakujua vizuri sana, kwa sababu anakufuatilia, anakufuata nyuma. Ni kama kwa mfano ukitembea hivi umeangalia mbele, kuna mtu anakufuata nyuma. Anaona jinsi unatembea, unapiga kona, unafanya nini. So hata akaweza rejea kwenye alikotoka aulizwe kuhusu wewe, anaweza elezea vizuri sana vile umeenda, jinsi umeenda juu alikuwa anakufuata nyuma. What if ulimfanya rafiki ukamuweka hapa kando? What if ulimfanya rafiki ukamuweka hapa kando? What if ulimfanya rafiki ukamuweka mbele? What if ulimfanya rafiki ukamshika mkono mkatembea pamoja? Hii maisha ilikusudiwa kuwa rahisi, lakini sisi wenyewe tunaisukumia kuwa ngumu sana. Nakubaliana sana na huyu jamaa kitu anasema hapa. Tunaenda kupati, tunaenda kufurahia. Hebu jiulize, unaenda kufurahishwa na nani? Sina mtu mwingine, sina nini na mtu mwingine, kama ni nini, ni nini kupitia nani? Wewe ukipenda vinywaji, mimi rafiki wangu ni pombe, nisikia mwingine akisema rafiki wangu ni pombe, rafiki wangu ni bangi, rafiki wangu sijui ni nini hizo vitu. Hiyo bangi pia ilikuzwa na mtu na ukuzwa na mtu. Na lazima mpendane na huyo mtu kama kwa uhakika umefanya mazoea kukunywa ile pombe. Si basi utajuana na fulani mwenye anauza ile club na utake muwe marafiki, ndo siku moja hadi ukikosa pesa utaweza enda kukopa. Basi unaona urafiki, yani ule kupenda kwa uhalisi, si ule kupenda kwa si tu, yani ile fake. Unanielewa? So sitaki niseme sana. You just think of love. Mi nasema hivyo kwa sababu mi huwa nikihisi nafsi yangu huwa nahisi I was made of love. But mi naamini hakuna kitu kibaya permanent na hakuna kitu kizuri permanent. Lakini kunaweza kuwa na kitu kizuri permanent if only we choose and we decide and we agree all together kuchukua kupenda ni nini na tukae kupenda kusudi la Mungu. Kwa sababu kitu kizuri kinaweza dumu kama zote tunaweza amua kuwa wazuri, kila mtu kivyake. Lakini kitu kizuri hakiwezi dumu kama zote hatutakubaliana, juu kizuri kitaharibiwa tu na ule mbaya. Mi moyo wangu mzuri hapa, lakini ipo kuna mahali nimewahi nikakasirika sana, nikasikia I don't want to hear anyone telling me mimi am a good person, because kama unaniambia hivyo it means naona unanitumia vibaya, kwa sababu nilikuja kuona the moment nakuwa mtu mzuri sana kuna mtu ana take advantage of it, na nikahisi vibaya sana, nikahisi uchungu mwingi sana. Na hakuna kitu kibaya kama ule uchungu wa huko ndani. Uchungu wa moyo ni mbaya. Unaweza katwa, unaweza jeruhiwa, unaweza pata majeraha yote, lakini hakuna jeruhi mbaya kama moyoni. Uumizwe roho, uumizwe akili. Kama hujawahi, usiwahi taka. Na kama umewahi, unakubaliana na mimi.
Okay, thank you. Tutaendelea kuzungumza.